TAKUKURU kupitia ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Mbarali ilipokea taarifa kwa njia ya barua kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mbarali akilalamikia uwepo wa stakabadhi bandia au ghushi za kukusanya ushuru wa mazao ya halmashauri hiyo zilizodaiwa kutolewa kutoka kwenye mashine bandia za POS, ambapo mkurugenzi kupitia barua hiyo aliomba TAKUKURU kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini uwepo wa ukweli kuhusiana na tuhuma hizo pamoja na watuhumiwa waliohusika kuzitenda. Kazi iliyofanyika baada ya hiyo kupokelewa hiyo taarifa. Kutokana na uzito wa unyeto taarifa hiyo ambazo awali ziliashiria uwepo wa udukuzi kwenye mfumo wa TAMISEMI wa ukusanyaji mapato ya halmashauri, ilipelekea mnamo tarehe 17 mwezi wa 7 2023 mkuu wa wilaya ya Mbarali kuunda ya uchunguzi ya watu wa saba kutoka vyombo vya uchunguzi wilayani Mbarali ikiwemo jeshi la polisi na TAKUKURU ili kufanikisha uchunguzi wa tuhuma hizo. Yaliyobainika katika uchunguzi wa awali. Uchunguzi moja. Uchunguzi wa awali uliweza kubaini mtandao wa uhalifu ambao ulikuwa unatengeneza mfumo bandia wa ukusanyaji ushuru wa mazao wa halmashauri za Mbarali, Makete, Tunduma, Ileje, Rungwe, Busokelo, Pangani, Mbeya, manispaa ya Sumbawanga pamoja na jiji la Mbeya, ambao ulikuwa hausomani na mfumo rasmi wa ukusanyaji wa ushuru au mapato ya halmashauri TAMISEMI ambayo inaitwa TAUSU au RLSD ambayo tunasema Local Government Revenue Commission Authority. Kwa hiyo kwa maana kwamba wao walikuwa wamejitengenezea mfumo wao wa kujitegemea. Kwa hiyo usingeweza kubaini upotevu wa mapato kupitia mfumo ule halisi au unaotumika na serikali, kwa maana huo wa TAUSU na LGRCIS. Mbili, kwenye mchakato wa uchunguzi huo wa awali jumla ya watuhumiwa 31 walikamatwa wakihusishwa na tuhuma husika kwa namna moja au nyingine, lakini mara baada ya jalada kufikishwa katika ofisi ya taifa mashtaka mkoani Mbeya, ilibainika kuwa ni watuhumiwa 20 pekee ndio waliohusika kutenda uhalifu huo, huku 11 ikionekana hawakuhusika kwenye uhalifu huo, hivyo waliachiwa huru. Vile vile kiasi cha fedha kilichobainika kuhusishwa na uhalifu huo kilikuwa ni jumla ya shilingi milioni 383,910,200. Uchunguzi wa hatua zilizochukuliwa kufuatia uchunguzi wa awali. Baada ya kukamilisha hatua za uchunguzi wa awali ikiwemo jalada kupitiwa na mkuu wa mashtaka mkoa wa Mbeya, watuhumiwa 20 walifikishwa mahakamani kama ifuatavyo. Watuhumiwa 14 ambao ni Robert Andrew Mpeleta, Arnold Jifike Nzari, Isaya Andembwisye Gerard, Mbwigane Thes Mawamelo, Peter Joseph Mangala, Benedict Salvatore Milinga, Suel Abbas Mkwama, Haridi Abdalla Habib, Fadhili Fred Rwesha, Shukuru Simbeye, Daniel Juma Mtweve, Ezekia Adam Mwaisuma, Tari Paulo Samson na Olimboka Adamson Kapiegilile. Kati ya 24 waliobainika kuhusika kwenye uhalifu huo, mnamo tarehe 28 mwezi wa 8 2023 walifikishwa na kufunguliwa kesi ya uhujumu uchumi namba 3 ya mwaka 2023 katika mahakama ya hakimu mkazi ya Mbeya, ambapo moja ya kosa wanaloshtakiwa nalo kwenye kesi hiyo ni kuisababishia serikali hasara kiasi cha shilingi milioni 382. Uchunguzi wa nyongeza uliofanyika baada ya kufunguliwa kwa kesi. Baadaye majalada yaliyohusu tuhuma hii yaliwasilishwa makao makuu ya TAKUKURU na pia kwa mkurugenzi wa mashtaka na hatimaye kuelekeza uchunguzi zaidi ufanyike. Hivyo kupitia uchunguzi huu imebainika kama ifuatavyo. Uchunguzi umeweza kubaini ushiriki wa watuhumiwa wengine 6 kwenye uhalifu huo na hivyo kufanya jumla yao iwe 26 badala ya 20, ambao ikiwa mkurugenzi wa mashtaka ataridhia watafikishwa mahakamani pindi uchunguzi elekezo utakapokamilika. Kwa hiyo maana yake hawa 6 bado Hawajaunganishwa kwenye kesi. Kiasi cha fedha kilichohusishwa kwenye uhalifu sasa huo ambacho ni hasara kwa serikali imefikia ni shilingi bilioni 1,395,338,700. Kiasi hicho hakijumuishi hasara ambayo ilipatikana katika kesi zilizofunguliwa katika mahakama ya Mbarali. Kwa hiyo ni nje hii zile ambazo kwa kesi zile tatu zilizofunguliwa Mbarali. Hitimisho, kwa sasa uchunguzi unaendelea kufanyika ukitekeleza maelekezo ya mkurugenzi wa mashtaka DPP, na mara utakapokamilika jalada litarejeshwa makao makuu ya TAKUKURU ili kuwasilishwa tena kwa mkurugenzi wa mashtaka kwa ajili ya hatua za kimashtaka, ambapo usikilizaji wa mashtaka ambayo thamani yake inafikia bilioni 1 na zaidi wanapaswa kufanyika Mahakama Kuu. Kwa hiyo yako chini ya mamlaka Mahakama Kuu, kitengo cha mafisadi.
Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.